Luka Mtakatifu sura ya 16 kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 31. Neno la Mungu linasema hivi: Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na masikini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Damu ya Yesu Kristo, imani yetu, tumaini letu, neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Amen. Bwana wetu Yesu Kristo siku zote katika maisha yetu anatuuliza hivi: ziko wapi tini? Ziko wapi tini kwa ajili ya ndege wa angani, kwa ajili ya wadudu wanaoluka na wadudu wanaotambaa, kwa ajili ya wanyama, kwa ajili ya wanadamu masikini na wasiojiweza? Ziko wapi tini? Bwana wetu Yesu Kristo anawauliza Wakristo, wanafunzi wake, kanisa lake. Siku zote kwenye maisha mtu anatakiwa kusikia hii sauti ya Mungu anapouliza ziko wapi tini? Ziko wapi tini kwa ajili ya wenye njaa? Ziko wapi tini kwa ajili ya wenye kiu, kwa ajili walio uchi? Ziko wapi tini kwa ajili ya wagonjwa? Neno hili watu wanatakiwa kulijua sana, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo siku ile asubuhi akaona njaa, akauona mtini kwa mbali umestawi, una matawi safi na majani safi, akauendea ili apate tini ya kula aweze kutuliza njaa yake. Anafika kwenye huo mtini, haoni matunda hata mmoja. Mtini haukumpa matunda, chakula Yesu Kristo apate kutuliza njaa yake. Bwana wetu Yesu Kristo akaulani ule mti, akasema, akaulani ule mti akasema, tangu leo, tangu sasa, mtu asichume tini kwako. Akaulani ule mti, ule mti ukanyauka, ukanyauka, ukakauka kabisa. Hii maana yake nini? Maana yake ziko wapi tini kwa ajili ya wenye njaa?
Ikiwa wewe ni Mkristo, ikiwa wewe ni kanisa la Yesu Kristo, ikiwa wewe unamcha Mungu, Mungu ametuachia amri ya upendo kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya sisi wenyewe wasiojiweza, masikini. Anauliza, ziko wapi tini? Kwa sababu kumsaidia ndugu yako, jirani yako, hii maana yake umempa Yesu Kristo. Kumpa chakula ndugu yako, umempa Yesu Kristo. Kumpa maji ya kunywa ndugu yako aliye na kiu, umempa Yesu Kristo. Ndio maana anauliza, ziko wapi tini kwa ajili ya mimi, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya wadudu, kwa ajili ya ndege wa angani? Ziko wapi tini? Ikiwa wewe ni mti mtini, tunataka tuone katika hayo matawi unatoa matunda kwa ajili ya viumbe vingine. Haya ndiyo maisha ya mcha Mungu tuliyopewa na Mungu. Ziko wapi zabibu? Yesu Kristo anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na ninyi ni matawi. Sasa sisi wa Kristo tunaomwamini Yesu Kristo, sisi tulio wana wa Mungu ni matawi, ni matawi ya mzabibu ambaye Yesu Kristo. Kwa hiyo mzabibu unatoa matunda kwa ajili ya ndege za angani, wadudu na wanadamu na wanyama kupitia matawi ambao ndiyo kanisa. Matawi ndo yanayotoa mzabibu. Matawi ndiyo yanayotoa mzabibu kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya watu wengine. Sasa kama zabibu hazitoki kwenye matawi ya mzabibu, hii inamaanisha haya matawi ni tasa, yanafaa kukatwa na kutupwa katika moto wa milele. Watu wanatakiwa kujua hivyo. Kwa hiyo Mkristo lazima atoe zabibu, Mkristo lazima atoe tini, kwa sababu yeye ni matawi. Kazi ya matawi ni kutoa matunda kwa ajili ya wanyama, kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya masikini, kwa ajili ya watu wasiojiweza. Hii ndiyo kazi ya matawi katika mti wenye matunda. Yesu Kristo ni upendo, na sisi ni matawi katika huu mti mtakatifu Yesu Kristo. Kazi ya matawi ni kutoa matunda ya huu mti. Mti huu unaweza kutoa matunda kwa wanadamu, lakini kupitia matawi yake. Sisi ndiyo matawi, lazima tutoe mbegu, tutoe matawi, tutoe matunda kwa ajili ya ndege wa angani, kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya wanyama. Hauna matawi hayo ni tasa, na Bwana wetu Yesu Kristo anasema yatakatwa na kutupwa katika moto wa milele. Watu wanatakiwa kujua hivyo. Ni hatari kubwa kwa Mkristo kusema unamwamini Yesu Kristo na huna upendo kwa watu. Huna upendo kwa sababu imani ya kweli kwa Yesu Kristo tunafanya ndiyo, tunaamini katika mwili na damu yake. Hii imani ya kweli. Kama kweli una imani ya kweli kwa Yesu Kristo, tunatakiwa kuwa na upendo, amri ya Bwana kwa ndugu zetu. Kwa hiyo imani juu, upendo chini kwa ndugu, kwa sababu matawi kazi yake kutoa matunda kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo kama unaitwa Mkristo, Mkristo anatakiwa kujua yeye ni matawi ya huo mti mtakatifu Yesu Kristo. Kazi ya matawi ni kutoa matunda. Mti wowote usiotoa matunda kwa ajili ya viumbe wengine, kwa ajili ya wanadamu wasiojiweza, Bwana wetu Yesu Kristo amekwisha kuonyesha, umekwisha kulaaniwa huyo mti. Hayo matawi yamekwisha kulaaniwa, ameulani. Hata kama ni Mkristo, ni Mkristo jina, huna Kristo ndani yako, huna upendo wa Kristo. Kwa hiyo wewe, ingawa unasema unamwamini Yesu Kristo, lakini wewe ni mtu uliyelaaniwa, mtu wa dhambi, laana na mauti. Angalia, Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha katika hii Injili. Kulikuwepo na mtu tajiri, mtu tajiri mwenye kila kitu. Nguo zake anavaa nguo zenye thamani kubwa ya fedha, chakula ni kingi nyumbani kwake. Lakini kulikuwa na mtu mmoja maskini mwenye vidonda, asiye na kitu, huyu mwenye njaa anawekwa mlangoni pake ili aweze kupata makombo yanayoanguka katika hii nyumba ya huyu tajiri. Lakini huyu tajiri, ingawa ni tajiri, hakuweza kumpa hata hayo makombo apate kujishibisha, hata kumnawisha maji Hakumpa hata maji ya kunywa au kumnawisha vidonda vyake. Amechafuka, ana madonda. Lakini huyu tajiri hakuwa na upendo wa Mungu. Ingawa kwa nje anaonekana ni mtu aliyebarikiwa, ni mtu mcha Mungu, amebarikiwa, lakini kwa habari ya imani yake izae matunda kwa masikini hana. Ina maana huyu imani yake ni tasa, ni mwili pasipo roho. Kwa nje anaonekana ni Mkristo, kwa nje anaonekana na mcha Mungu, lakini ukitaka kutazama upendo wa Kristo ndani yake hana. Huyu mgonjwa, huyu maskini anakosa chakula kutoka kwa huyu tajiri. Tajiri hampi chochote. Vidonda havioshwi kwa maji kupitia huyu tajiri. Mbwa wanakuja wanamuosha vidonda huyu masikini. Huyu masikini Lazaro wanamuosha kwa kumlamba. Yaani tajiri yupo, lakini hakumsaidia huyu mtu, hakumtazama mgonjwa kwa msaada, hakumsaidia huyu mwenye njaa, hakumsaidia huyu mwenye kiu. Anakula tu maisha, lakini kwa nje anaonekana ni Mkristo, kwa nje anaonekana ni mcha Mungu, lakini matendo ya Mungu, matendo mema hayapo. Huyu Lazaro akafa. Amekufa katika njaa yake, amekufa katika kiu yake, amekufa katika uchi, utupu, hana nguo, amekufa katika ugonjwa wake. Malaika wakamchukua akaenda mbinguni. Ingawa ni maskini anamcha Mungu, ingawa ni maskini alimtegemea Mungu, akachukuliwa mbinguni. Tajiri naye akafa, akafa kazikwa. Hii maana yake nini? Akaenda kuzimu. Tofauti ya Lazaro amekufa akachukuliwa juu, huyu amekufa, maandiko yanasema akazikwa. Hii inamaanisha anaenda kuzimu. Alafu kule kuzimu akatazama kwa mbali akamwona Ibrahimu. Alafu anamwona na yule Lazaro aliyeacha kumsaidia, ambaye hakumsaidiwa, yuko katika kifua cha Ibrahimu, anateswa motoni. Tajiri anateswa motoni kwa sababu gani? Hakuwa na upendo. Ingawa alionekana kama ni Mkristo, lakini hana upendo. Ingawa alikuwa anaonekana kama na mcha Mungu, lakini hakuwa na upendo kwa masikini. Anateswa motoni. Imani yake ilikuwa ni tasa, haizai. Anasema, Baba Ibrahim, naomba umtume Lazaro achovye kidole chake kwenye maji aniletee angalau ninywe kidogo. Akamwambia haiwezekani. Wewe ulipata raha, ulipata raha wakati ulipokuwa duniani. Ulikula na kunywa, ulistarehe, ulivaa nguo zenye thamani kubwa. Na huyu aliteseka, aliteseka. Sasa huyu anafarijiwa leo, wewe unateseka. Kila mtu anapata haki yake. Wewe ulikuwa tajiri, hukumsaidia mgonjwa. Wewe ulikuwa tajiri, hukumpa chakula maskini mwenye njaa. Wewe ulikuwa tajiri, hukumpa maji mwenye kiu, hukumpa nguo aliye uchi. Ulivaa mwenyewe, ulikula mwenyewe, ulistarehe mwenyewe, hukuwa na upendo wa Mungu. Sasa leo unapokea malipo yako, teseka huko. Anasema basi naomba umtume kwa ndugu zangu, waambie warudi wawe katika hali ya upendo, wafanye matendo mema. Akasema kama hawakumsikiliza Musa na manabii, basi na wao watakuja huku. Kwamba hivi wanaye Musa na wanaye manabii, wawasikilize wale, wasome maandiko waone Musa amesema nini na manabii wanasema nini katika kumcha Mungu ili kuurithi uzima wa milele. Wameongea yote haya ambayo wewe hukuyatenda. Kama na wao watafuata njia yako, watakuja huko uliko. Kama watamsikiliza Musa na manabii, basi hawa nao watakuja huku aliko Lazaro na mimi. Yule tajiri anasema hapana baba, wakimwona mtu aliyefufuka kutoka wafu ndio watamwamini. Akaambia hamna. Kama hawatamsikiliza Musa na manabii, hata wakimwona mtu aliyefufuka kutoka wafu hawataamini, kwa sababu yuko mtu aliyefufuka kutoka wafu, Yesu Kristo. Amesema amri mpya nawapa, mpendane, upendo, msaidiane, mtendeane mema. Watu wakiona watajua ninyi ni wanafunzi wangu. Huyu amefufuka kutoka wafu, ndiye anayetufundisha amri ya upendo, kwa kuwa yeye ni upendo. Kama hawakumsikiliza Musa na manabii, basi yuko aliyefufuka, Yesu Kristo.
Kama hawamsikilizi na huyo, ni nani watakayemwamini mwingine? Hii inamaanisha nini? Mungu atawahukumu watu wote kwa kukosa amri ya upendo kwa ndugu. Ingawa unaonekana unamwabudu Mungu, unamcha Mungu, huna upendo kwa masikini, ni hasara. Kwa sababu gani? Mungu ni upendo. Unafunga sawa, unaomba sawa, watu wanakuona ni mcha Mungu sawa, lakini kitu kikubwa cha msingi katika ucha Mungu ni upendo. Hiyo ndiyo mbegu ya uzima. Huna upendo, ingawa unamwamini Yesu Kristo, ingawa unaonekana wewe unampenda Yesu Kristo, lakini huna upendo kwa ndugu, kwa kutenda, mbinguni hamna mtu anaenda, ni kujifurahisha tu. Mcha Mungu na aonekane katika upendo. Mkristo wa kweli aonekane katika upendo. Hana upendo, huyo sio Mkristo. Watu watakutambua wewe ni Mkristo, watu watakuona wewe unamcha Mungu, watu watakuona unaenda kanisani, watu watakuona unatoa sadaka, lakini kama huna upendo kwa maskini, kwa mwenye njaa, kwa mwenye kiu, kwa mgonjwa, umepoteza maisha ya milele. Huyu tajiri ana kila kitu, aliheshimiwa, lakini hakumkumbuka masikini, hakumjali mgonjwa, anamuona na mluka. Amewekwa mlangoni pake. Nini maana ya kuwekwa mlangoni pake? Siku hizi watu wanapita, wanaona watu maskini wanaomba barabarani, unampita unamwacha, unasema huyu hafai. Tena wengine wanafundishwa, wanasema usiwasaidie hao, ni wachawi, watakuzibia riziki. Shetani anawazuga watu, anawapofusha watu akili za kweli, kwamba yule anayeomba wanasema mchawi. Maskini yuko njiani anaomba. Watumishi wengine wanahubiri, wanasema ndiyo upendo unafaa, lakini usiwasaidie sana hao watu wanaokaa mitaani. Hao wengine ni chuma ulete, hao watakuzibia riziki, watakulani. Unawapa hela ndo wanachukua hela zako zote zinaondoka. Haya ni mahubiri ya mashetani. Huu ndio mpango wa shetani, kwamba hata hao maskini wanaokaa mitaani wasisaidiwe. Kwa nini? Watumishi wanataka pesa iende kwao. Wewe usifanye hivi. Ukimkuta mtu amekaa njiani, una riziki, simama. Yule ni binadamu, wewe unamwona ni jini, wewe unamwona ni binadamu. Kama ukifanya kwa jina la Yesu Kristo, hata kama awe ni mtu wa giza, haitafanya kazi hiyo, kwa sababu wewe umempa kwa jina la Yesu Kristo, umetimiza amri ya upendo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tena unasimama useme, Bwana wangu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu na yeye ni Bwana wake. Mwambie, Bwana wetu Yesu Kristo amenituma nikupe hiki kidogo, mpe kwa jina la Yesu Kristo. Naye atasema Mungu akubariki, Mungu atatukuzwa, jina la Yesu Kristo litabarikiwa. Lakini watu sasa hivi wanasema ni Wakristo wacha Mungu, wanapita mitaani wanamwona maskini anaomba, hata mia hampi, na kwenye gari lake au katika safari yake ana 10,000, ana 5,000, ana 2,000, hata mia hampi. Ni hatari kubwa. Wanapita kwenye gari, wanaenda kanisani. Anaenda kanisani amebeba 100,000, anaenda kutoa sadaka, lakini anamkuta Lazaro amekaa mitaani anaomba, masikini huyu, kipofu huyu, kilema huyu, hata mia kutoka kwenye 100,000 hampi. Alafu anajiita ni mcha Mungu, anazikwa kwa shuhuda zote, kwa sifa zote, ajue yeye ni tajiri, motoni atakwenda, kwa sababu amemuona Yesu Kristo mitaani amekaa naomba, hakumpa hata shilingi 100 kwa ajili ya chakula, hakumpa hata shilingi 200 kwa ajili ya maji, hakumpa hata shilingi 1,000 apate kununua hata nguo ya kuvaa, hakumpa hata 2,000 kwa ajili akanunue vidonge anywe apone ugonjwa wake, hakumpa. Unawezaje kusema Mkristo wewe? Wewe sio Mkristo, unapoteza. Biblia inasema katika Wahubiri, inasema hivi, amsaidiaye maskini Hatapotea bali atabarikiwa, hatasahauliwa, atabarikiwa, amsaidiaye masikini. Huo ndio uchamungu. Uchamungu sio kusema tu unaenda kanisani. Uchamungu sio tu kusema mimi ni Mkristo. Huo sio uchamungu. Usidanganywe. Upendo kwa ndugu masikini, huo ndio uchamungu, kuwasaidia wengine. Huyu tajiri anamuona Lazaro amekaa naomba, anamvuka, anampita kwa sababu haoni haja ya kumpa. Hii inamaanisha ndani ya moyo wake hana Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ni upendo. Hana. Alipokufa motoni ni mahali pake. Kwa hiyo kuwa masikini haina maana huna Mungu. Masikini wana Mungu, na ndio maana walichaguliwa masikini wa urithi uzima wa milele. Ukiwa masikini, watu wengi wanasema kwamba huna Mungu, huna Kristo, ndio maana hubarikiwi. Wanadanganya. Lazaro ni maskini, mgonjwa, lakini anaurithi uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu aliishi akimtukuza Mungu katika hali zote, mema na mabaya. Hao nawaona wanaombaomba, haina maana kwamba hawana Mungu. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.